Uongozi wa klabu ya Simba umetoa taarifa rasmi kwa mashabiki wake, lakini pia kwa umma juu ya zile taarifa ambazo zimeanza kuenea hivi punde za klabu hiyo kufungiwa kucheza bila mashabiki katika mechi zao mbili za kombe la shirikisho barani Afrika. Taarifa inasema kuwa klabu ya Simba imepokea maamuzi kutoka shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF kuhusu vurugu zilizotokea katika mchezo wetu dhidi ya CS Sfaxien uliofanyika Disemba 15 mwaka 2024. Uamuzi huo wa CAF umeifungia klabu yetu mechi mbili. Hata hivyo adhabu hiyo imepunguzwa kuwa mechi moja kucheza bila mashabiki pamoja na faini ya dola 40,000. Lakini pia taarifa iliendelea kusema kuwa hivyo tunapenda kufahamisha umma ya kuwa tunaendelea kufanya taratibu ili kushughulikia uamuzi huo. Kwa maamuzi hayo, club imesitisha mauzo ya tiketi ya mchezo wetu dhidi ya CS Constantine, na kwa mashabiki ambao wameshanunua tiketi, tunaomba tiketi hizo zitatumika kwenye mchezo ujao wa robo fainali. Club ya Simba itaendelea kusimamia taratibu, kanuni na sheria zinazozingatia usalama wa jumla katika michezo. So imetolewa na kaimu afisa mtendaji mkuu club ya Simba tarehe 14, tarehe 14 Januari 2025. Utakumbuka ya kwamba mapema hii leo ilitoka taarifa juu ya klabu ya Simba Sports Club kufungiwa michezo miwili kucheza bila mashabiki na mchezo wao dhidi ya Constantine Jumapili hii na mchezo wa robo fainali, lakini pia wamepunguziwa. So mechi ya Jumapili, lakini mchezo ujao wa robo fainali pia watacheza na mashabiki kutokana kwamba adhabu hiyo iliweza kupunguzwa. So endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, lakini pia usisahau kutuandikia maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya kuandika maoni, ila usisahau kusubscribe muda wote.